Kwa hiyo usijisumbue katika kutazamia kwamba nitafanya kipi au nitapita wapi ili niweze kufikia pale ambapo Mungu amekusudia niweze kupita. Lakini kila siku jitahidi kurudi mbele za Mungu kumwambia kwamba Mungu, katika Zaburi 32 mstari wa 8 ulisema kwamba utanifundisha na kunionyesha njia ambayo ninapaswa kuiendea, lakini pia utanishauri. Sasa shida yetu sisi wanadamu mara nyingi tumekuwa tukihitaji ushauri tunaenda kwa watu. Tukihitaji labda tukiona sehemu ambapo tumekwama, tunawakimbilia kwenda kuwauliza watu ya kwamba rafiki yangu, hapa nimekwama, nifanyeje ili niweze kufanikisha kile ambacho nataka kukifanya. Rafiki yako anakushauri na anakuelekeza na kuambia kwamba fanya hiki na hiki. Baada ya hapo akisha kushauri, hauchukui hata muda wa kwenda kumwambia Mungu, Mungu, nilikuwa nimewaza jambo fulani, lakini pia nimemfuata na mtu fulani akaniambia kwamba katika jambo hili hapa natakiwa kufanya hivi. Lakini wewe ukauchukua ushauri wa rafiki direct kabisa ukaenda kuutumia au kuapply katika kile kitu ambacho ulikuwa unataka kusolve bila ya kumuuliza.